As I told you, leo ni fashion day kwa wale wote ambao wana graduate siku kama ya leo, ambao wanahitimu elimu ya chuo kikuu. Sasa nimekutana na dada yangu bwana, hii she is on point, yani kuanzia ile chini mpaka juu kwenye nywele yake. Sasa leo tunagusia swala zima la fashion. Tuanzie kichwani, tuanzie chini kwenye viatu.
Unavyopenda wewe.
Unavyopenda mimi. Kwanza unaitwa nani dada?
Naitwa Yovita Michael.
Vita?
Yovita Michael.
Yovita Michael. Ulikuwa unasoma elimu ya level gani?
Human Resource. Degree ya Human Resource Management.
HR, si ndio? Leo hii umeamua kutupia suti ya kike. Naomba niambie designer wako ni nani?
Design yangu ni JM Collection, International Collection.
JM International Collection, mwanangu, sikujua kama ndo umefanya hichi kitu, lakini safi. Kichwani huko tumeishi vipi leo?
Ah, mambo ya jioni joto.
Dada, sasa mimi endelee kupiga story na wewe kule niishie hapa. Mbona kama anazidi kunikimbiza?
Tuendelee tu.
Tuendelee. Suti unaambia JM Collection au vipi kiatu?
Ah, kiatu JM Store.
Sasa mimi napiga story za nini sasa? Kwa maana kama kwenye fashion tushaua kote, sasa tunataka nini tena? Hem, niambie siri ambayo unayo wewe binafsi mpaka sasa hivi ama mpaka leo hii unafikia siku yako ya kuhitimu leo ilikuwa ni nini hasa?
Hebu rudia swali lako.
Kikubwa ambacho unakibeba wewe, yani kilichopo ndani yako kupambana mpaka unafikia siku kama ya leo unahitimu elimu yako ya chuo kikuu ni nini?
Naamini maisha mazuri pia yanahitaji elimu, ndio kikubwa.
Kikubwa. Ulikuwa unapambana kwa kupitia ugumu gani?
Kawaida tu hustle za chuo, si unajua hustle za chuo.
Mimi sizijui, ndugu yangu anatutazama sasa hivi mtaani hazijui. Labda umwambie mbili.
Ah, hustle za chuo ni nyingi, labda kuna ma assignment, quiz, mambo kama hayo mengi sana tu.
Yalikuwa anakukata sana, yani ukisikia quiz unaona kama da.
Yeah, lazima usome sana ili uepuke kusapu nini, kupata makarai, kudisco hivyo.
Au vipi? Na kitu gani ambacho unakitoa chuoni unakipeleka mtaani sasa hivi?
Nadhani ni kwanza chuo pamoja na elimu, lakini pia kuna kujifunza nidhamu ya kuishi na watu katika jamii. Kitu kama hicho nadhani ndio nitaenda nacho kwenye jamii, na pia kuwaasa wengine pia waje kusoma, kwa sababu joho tamu bwana, joho lina utamu wake.
Sasa umejipeleka kwenye ugumu ama kwenye urahisi. Naomba uniambie maana ya joho. Maana ya joho na ulolivaa. Ili watu wajue.
Joho maana yake success.
Joho maana yake ushindi.
Ushindi, I mean. Yes.
Bwana dada.